Kuelezea pointi sasa, tofauti yake ni nini? Lakini Yakobo alikuwa ni mkulima alafu ni mfugaji. Sasa ikafika majira Isaka akapomwita mtoto wake ili ampe chakula, ilibidi Esau aende kufanya mawindo kule porini, kwa sababu saa hiyo hiyo alikuwa hana mawindo, hana kadigidigi, hakufanya uwekezaji. Kwa sababu sasa tofauti iko hapa. Baraka za Esau, yeye kazi yake ilikuwa ni kuwinda. Alipokuwa akiwinda, akiona mnyama digidigi, anapiga risasi, anaua. Baraka za Esau zilikuwa ziishi, zilikuwa zinakufa saa hiyo hiyo. Si kama kuna mtu ananielewa. Lakini baraka za Yakobo zilikuwa zinaishi na zilikuwa zinaongezeka. Tumeangalia Yakobo alikuwa ni mfugaji alafu ni mkulima. Mifugo ya Yakobo ilikuwa ikiongezeka leo na kesho na kuendelea. Leo ng'ombe anazaa, kesho mbuzi anazaa, kesho kutwa kondoo anazaa, kesho kutwa ngamia anazaa. Mifugo inaongezeka. Maanake baraka ilikuwa inaongezeka. Sasa Esau baraka zake zilikuwa haziongezeki kwa sababu alikuwa kila siku akiwinda anaua. Akiona digidigi anaua. Akiona tembo anaua. Akiona fisi anaua. Akiona twiga anaua, ili tu aende kuuza apate pesa. Kumbuka Isaka alidai chakula. Isaka hakudai pesa, alidai chakula. Pengine Isaka angedai pesa, pengine huyu Esau angepata hiyo pesa alikuwa nayo. Pesa alikuwa nayo. Ila Isaka akataka chakula. Akataka chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Esau akapata chakula. Isaka akataka chakula. Sasa ilibidi Esau aende kuwinda sasa saa hiyo hiyo. Akatafuta ili apate mawindo. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Tofauti iko hapa kwamba baraka za Esau zilikuwa zinakufa saa hiyo hiyo, haziongezeki. Kuna watu wako leo tunaishi nao ila baraka zao haziongezeki. Maana tunaangalia baraka za Esau hazikuongezeka. Alikuwa anaua, anawinda, anaua. Kuna mtu leo anafanya biashara, lakini ile faida inaliwa. Anafanya biashara, faida inaliwa. Manake atabaki na mtaji tu wa kufanya biashara, ila kupata maendeleo ni changamoto. Kupata baraka ni changamoto. Ili tujue kwamba huyu mtu amebarikiwa, lazima tuone matokeo ya kwenye ulimwengu wa mwili. Amejenga, amenunua magari, ameoa, amezaa watoto, anasomesha watoto kwenye shule za international. Hallelujah. Inakuwa hivi. Sasa maana yake ni nini? Kuna watu hawaoni baraka kwa sababu baraka zao hawawekezi. Leo umepata baraka, umeipiga yote, umekula. Umepata faida ya shilingi 100,000 kwa leo, unaenda ila yote, unabakiza mtaji. Ndio hicho kilicho kinafanyika kwa Esau. Esau alikuwa na mtaji wa kuwinda tu. Pengine alikuwa na mshale, pengine alikuwa na mkuki, pengine alikuwa na bunduki. Huyo ni Esau. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Sasa ikatokeaje? Nisikilize vizuri. Esau akaenda kuwinda porini mnyama ili Baba yake Isaka. Haleluya, haleluya. Sasa ikafika majira sasa, baada ya Rebeka kuona kwamba baba yake na Yakobo amemwita Esau ili ambariki, ikabidi Rebeka aanze kufanya mzunguko wa kwenda kumwambia mtoto wake Yakobo. Akamwambia hivi kwamba mwanangu, nimesikia baba yako akiongea na Esau kwamba aende, kwamba amtengenezee mawindo ili ambariki. Na nikiangalia hapa Esau hana mawindo kwa sasa hivi na ametoka kwenda kuwinda. Sasa cha kufanya, kwa sababu wewe baraka zako zipo, wewe ni mfugaji na ulikuwa umeshawekeza, nenda kwenye zizi la kondoo, tafuta mwana kondoo aliyenona mzuri, mlete hapa mtumchinje, nimtengeneze mimi, alafu upeleke chakula kwa baba yako ili akubariki. Sasa watu wengi wamezungukwa kwa vitu kama hivyo, wamezungukwa kwa vitu kama hivyo. Ni kweli kabisa. Yaani ni kweli kabisa, wewe una haki ya kubarikiwa, lakini misingi yako ya baraka haiko sawa. Nimesema hivi, Esau alikuwa akiwinda, akipata mnyama anapiga risasi ama anamchoma na mkuki ama mshale, anakufa saa hiyo hiyo. Manake baraka za Esau zilikuwa zinakufa. Mikono ya Esau ilikuwa haizalishi. Mikono ya Esau ilikuwa inaua. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Mikono ya Esau ilikuwa inaua, lakini mikono ya Yakobo ilikuwa inazalisha. Esau alikuwa anaua mawindo, akikuta digidigi anaua ili akauza apate pesa. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Nifuatilie hapa. Subscribe account hii na Mungu atakubariki sana. Niko kwenye studio za TV ya Light of Nation Nairobi mjini Utawala. Niko kwenye studio naendesha kipindi hiki kabisa live. Nikukaribisha mpendwa, karibu sana. Live hii sikupite. Sasa Esau akaenda kuwinda. Kumbe huku nyuma mama yake Rebeka akamwita Yakobo akamwambia, nenda zizini, chukua mwana-kondoo mzuri, leta nimchinje, alafu nimtengeneze vizuri, umpelekee baba yako chakula ale, alafu atakubariki. Kilichofanyika pale kweli, Yakobo alienda zizini kwa sababu Yakobo yeye alikuwa na baraka, alikuwa anazalisha mifugo, anazalisha wanyama, mifugo, ng'ombe, kondoo, mbuzi, farasi, punda, ngamia, alikuwa akizalisha Yakobo. Ila Esau hajawahi kuwekeza hata kandama, hata kadigidigi kokote. Maana kazi yake ilikuwa ni kuwinda, na siku zote mwindaji lazima auwe, na ukiua hakuna kinachoonekana. Ukiua na ukakosa pesa, ukakosa, maanake ili ule chakula lazima uwe na pesa ya kwenda kununua chakula ili utengeneze chakula ule. Pengine Esau angekuwa anawekeza siku hiyo hiyo ya ghafla kumwambia kwamba Isaka mbariki, pengine Esau angebarikiwa saa hiyo hiyo kabisa, angebarikiwa saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Niko kwenye hii mada inasema baraka ya Esau na baraka ya Yakobo Tofauti yake ni nini? Tofauti yake ndio hii, nasema hivi. Esau alikuwa akiwinda anaua, lakini Yacobo alikuwa ni mfugaji, anazalisha mifugo. Esau alikuwa ni mwindaji. Kwa hiyo baraka za Esau zilikuwa hazidumu, hazikai. Kuna watu leo hii wako wanafanya biashara, wanafanya kazi, wanafanya biashara, wanafanya kazi, lakini hawana uwezo wa kuzalisha, hawana uwezo wa kuwekeza. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Usisahau kufuatilia live hii. Andika Apostle Moto Tz, baraka ya Esau na baraka ya Yacobo tofauti yake ni nini? Subscribe hapo, comment, like, alafu share na mwenzako na utabarikiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti ndio hiyo, inasema Esau yeye alikuwa anawinda, maanake baraka zake zilikuwa hazizai, ila Yacobo baraka zake zilikuwa zinazaa. Ndio maana tunaangalia baraka zao zilitofautiana. Ndio maana Esau hakubarikiwa. Kuna watu wamecheleweshwa kubarikiwa, wamewahiwa kwenye baraka zao. Yaani ulitamani ufanikiwe kupitia biashara yako, lakini biashara yako kuna mtu akakuwahi. Pengine ulitamani kuwekeza supermarket ya kimataifa katika nchi ya Kenya ama Tanzania. Sasa ili uwekeze lazima uwe na mtaji mkubwa. Alafu sasa ikaja ofa kusema nchi ya Tanzania ama nchi ya Kenya imetoka ofa ya kwamba tunataka mtu mmoja ambaye ni tajiri, ambaye anaweza kuwekeza katika nchi yetu ya Kenya ama Tanzania kwa habari ya kuwekeza. Sasa pengine wewe ungekuwa tayari una pesa, una rasilimali za kutosha. Sasa pengine hiyo fursa ungeipata, ila watu wengi wamekoseshwa hizo fursa. Kwa sababu gani? Baraka zao zilikuwa hazikai. Mpendwa, ili uweze kubarikiwa sana kupitia maisha yako ama kazi zako, hakikisha unafanya uwekezaji. Hakikisha unafanya uwekezaji. Uwekezaji ndio kitu muhimu kwenye maisha ya mwanadamu. Nimekwambia tuko hapa kuzungumza juu ya hii mada kwamba kwa nini kulikuwa na utofauti kati ya baraka ya Esau na Yacobo.
Wimbo wangu midomoni
Tofauti yake ndiyo hii kwamba baraka za Esau zilikuwa hazidumu, ila baraka za Yacobo zilikuwa zinadumu. Nikasema kwamba unaweza ukawa mfanyabiashara mkubwa, lakini hujaweza kuwekeza pesa zako mahali. Ni kweli na supermarket bidhaa tunaziona zipo nyingi tu, lakini tukikwambia tunaomba shilingi milioni 100, tunaomba milioni 100 hapa ufanye uwekezaji kwenye kampuni fulani, utajikuta huna hiyo milioni 100, lakini watu wanaona una supermarket. Sasa kwa nini usiwekeze? Hebu kuwa kama Yacobo, anza kuwekeza kama Yacobo, anza kuwekeza baraka kama Yacobo.
Alitaka mwanaye Esau ambariki, na ilikuwa ni ghafla. Ni kama leo umeamka asubuhi tu unapigiwa simu fulani, tunakuomba hapa mara moja. Labda ni kampuni labda ya uzalishaji, usindikaji wa mafuta, ama usindikaji wa karanga, ama usindikaji wa maziwa. Ukaitwa asubuhi tu fulani, tunakuomba kwenye kampuni yetu. Ukaenda. Baada ya kwenda kwenye kampuni ukaambiwa jambo moja, tunataka, tumeona biashara yako inaenda vizuri sana, tunataka kama shilingi milioni 100 tunaomba uwekeze pamoja nasi kwenye kampuni yetu ili kampuni iweze kuendelea vizuri. Na hiyo ni ghafla. Watakuuliza ni lini, utawauliza hiyo pesa mnaitaka lini? Watakwambia hivi, hiyo pesa tunaitaka leo leo, milioni 100 ya Kenya ama milioni 100 ya Tanzania, tunaitaka leo leo ili uwekeze kwenye kampuni yetu. Sasa utakuwa hauna saa hiyo hiyo, maana yake hujawekezaga tangu mwanzoni kama Yakobo. Nimekwambia Yakobo alikuwa anawekeza baraka zake, ila Esau alikuwa hawekezi baraka, zilikuwa zinakufa kila siku. Akiwinda mnyama tu, akimaliza anaua, alafu anaenda kuuza, anabaki hana mnyama, hana chochote, hana digidigi, hana chochote, anabaki na silaha tu za kwenda kukamatia yule mnyama. Sasa Esau akaambiwa vile. Sasa na wewe unaweza kuambiwa vile, utawaambia sasa okay, ngoja nikazitafute hizo milioni 100 alafu niwaletee. Watakwambia sasa ukichelewa utakuta nafasi haipo. Watakuruhusu nenda katafute, au utawaambia ngoja nikazilete hizo milioni 100. Sasa kumbe hauna, na supermarket unayo na ni kubwa kabisa. Sasa baada ya hapo utatoka pale utaenda kwenda kuzitafuta hizo milioni 100. Lakini sasa ghafla tu ulipotega mgongo kutoka kwenye kampuni, akatokea mtu mwingine ambaye ana hela keshi saa hiyo hiyo. Ukajikuta tu yule mtu ametoa hiyo shilingi milioni 100 akaitoa, alafu wakafanya uwekezaji. Tayari ile nafasi ikawa imechukuliwa. Utakaporudi kusema nimezipata hizi milioni 100, hizi hapa nimezipata, naomba sasa tufanye mkataba, tuingie mkataba tuwekeze. Wanakwambia ulipotoka tu tulipata mtu mwingine akaja na hela keshi, tukaingia mkataba naye, ameshawekeza tayari. Alafu uende sehemu nyingine, unaweza ukawekeza tu, lakini kwetu hakuna tena nafasi ya uwekezaji. Itakuuma. Ndio hicho kilitokea kwa Esau. Esau baada ya kutoka mawindoni akaja amebeba digidigi begani, akamwambia baba, tayari nimeshapika chakula, mawindo haya hapa. Ikabidi Isaka muulize, kwani wewe ni nani? Akamwambia, akasema mimi baba, mimi ni Esau. Akasema hapana, mbona Esau amekuja na nimembariki tayari? Akasema baba, huyo sio Esau, inawezekana ni ndugu yangu Yakobo. Akamwambia jamani, mwanangu na mwanangu, amekuja Esau hapa, ana ngozi kama wewe, amepika chakula kitamu kama wewe, na sauti mbona kama alikuwa ni yeye Esau? Akasema oh jamani, hakuwa Esau, alikuwa ni Yakobo ndugu yangu.
Jamani, Isaka akamwambia mtoto wake Esau kwamba sasa nimeshatoa baraka, itakuwaje? Ni kweli nimekula chakula ingawa ni cha Yakobo, ila nimeshatamka baraka, na nikitamka nimetamka, siwezi kutamka tena. Esau akalia akasema, jamani baba, hakuna hata kweli baraka hata ya mwisho, hata ya pili, hata kidogo tu nibariki. Esau alilia akamwambia baba yake, hakuna hata baraka kidogo jamani, baba yangu unibariki. Esau akalia akasononeka kwa sababu baraka zake zilichukuliwa. Lakini kumbuka, aliuzaga ule uzao wa kwanza, uzao wa kwanza, uzao wa kwanza, haki ile akaiuza, ikawa imechukuliwa. Lakini leo tunaangalia sasa katika maisha yetu, tujifunze namna ya kuwekeza baraka. Kesho na kesho kutwa tutakutana na fursa mbalimbali kwenye maisha yetu, itatusaidia. Utakutana na fursa nzuri, itakusaidia mwanamke, mama itakusaidia, baba itakusaidia fursa. Unakuta ulikuwa na pesa kwenye akaunti, una milioni 50 ya Kenya, una milioni 50 ya Tanzania, au una milioni 10 ya Tanzania, au una milioni 10 ya Kenya. Sasa pengine utakutana na fursa nzuri kabisa, utakuwa na ujasiri wa kusema niko nazo pesa sasa hivi tufanye. Ndicho kilitokea wakati wa Yakobo na Esau, kwamba baraka ya Esau na baraka ya Yakobo tofauti yake ni nini? Mpendwa, siku ya leo uliyenifuatilia hapa, maana yake ndiyo hiyo kwamba baraka Esau alikuwa akiwinda mawindo yake na kuua, lakini Yakobo alikuwa ni mfugaji, mifugo zake zilikuwa zikizaliana na kuongezeka. Ndio maana Esau aliwahiwa na Yakobo. Pengine Esau angekuwa baraka zake hazifi kwenye mikono yake, pengine saa hiyo hiyo angemtengenezea baba yake chakula, angembariki. Kutokana alikuwa hana mpaka akawinde. Na wewe nikasema hivi, eti mpaka uende kuzitafuta zile hela ndio uje uwekeze, unachelewa. Inatakiwa uwe nazo keshi pale pale kwenye akaunti, unaandika cheki tu pale pale, pa pa pa, fulani fulani fulani, naingiza kwenye akaunti shilingi milioni 100 kwenye kampuni ya kusindika maziwa, naingiza shilingi milioni 100, nafanya uwekezaji kuanzia leo. Unaingiza kwenye akaunti yao, mnawekeana mihuri, tayari unafanya uwekezaji tayari. Hiyo ndio faida ya baraka, ya kuwekeza baraka ama kuzalisha baraka. Yakobo alikuwa akizalisha baraka, lakini Esau alikuwa hazalishi baraka, alikuwa baraka zake zikiwa zinapotea. Mikono ya Esau ilikuwa inaua baraka. Kwanza leo mpendwa unaisikiliza, unayenitazama sasa hivi, jifunze kubeba baraka za Yakobo kuliko kubeba baraka ya Esau. Ukibeba roho ya Esau, hakika ni kwamba baraka zako zitakuwa zinapotea. Ndio maana Esau baraka zake zilikuwa zinapotea, maana ni anaua. Ila Yakobo baraka zake zilikuwa zikiongezeka. Kuanzia leo, hebu beba roho ya Yakobo ya kuzalisha baraka katika jina la Yesu. Beba baraka ya Yakobo, shikilia roho.
Kuzalisha, ya kuongezeka kwenye uchumi, kuongezeka kwenye kazi, kuongezeka kwenye elimu, kuongezeka kwenye mashamba, kwenye mazao, kwenye mifugo, kuongezeka. Hakika ukibeba roho ya Yakobo utaona ukiongezeka kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Wewe ulinijua vema,
Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Niandikie hitaji lako hapo. Andika comment hapo. Sema natamani nibebe roho ya Yakobo ya kuzalisha baraka. Acha kubeba roho ya Esau. Acha kubeba roho ya Esau kwenye biashara yako. Acha kubeba roho ya Esau kwenye kazi zako. Acha kubeba roho ya Esau kwenye ndoa yako. Inafika wakati umebeba roho ya Esau kwenye ndoa, mwisho wa siku ndoa inakufa. Kesho ugomvi, kesho kutwa ngumi, kesho kutwa unabeba mabegi kwenu. Unakaa miezi miwili unarudi tena. Oh, mke wangu nisamee, mume wangu nisamee, turudiane, mnarudiana tena. Hiyo ni roho ya Esau. Maanake vitu vya ambavyo alikuwa akishika Esau vilikuwa havidumu. Haleluya. Mikono ya Esau ilikuwa ikishika vitu havidumu, vinakufa au vinaharibika. Ndio maana alikuwa akiwinda anaua. Pengine angekuwa anawinda anawekeza, asingepata shida ya kuzungukwa na ndugu yake Yakobo habari ya kubarikiwa. Ila ikafika majira akaenda kuwinda, Yakobo ndugu yake akamzunguka, akapenda chakula, Isaka akala, akambariki. Na wewe leo, hebu beba roho ya Yakobo. Beba roho ya Yakobo. Achana roho ya Esau. Achana nayo leo, roho ya Esau achana nayo. Beba roho ya Yakobo ya kubarikiwa na kuongezeka na kustawi kama Yakobo. Ndio maana leo Yakobo tunamwangalia akabadilishwa akawa Israeli. Kwa sababu gani? Alikuwa anawekeza, mikono yake ilikuwa ikizalisha baraka. Tunaangalia Yakobo baada ya kukimbia pale nyumbani kwao, mama yake akamwambia Rebeka, sasa mwanangu Yakobo, kimbia leo, toroka leo leo, Esau ameghadhabika, atakuua, hata kusamehe. Huyo Esau atakuua. Ni kweli Yakobo akafungasha, akaanza kupiga safari kwenda kwa mjomba wake Labani. Kwa mjomba wake nani? Mjomba wake Labani. Yakobo akaenda kwa mjomba wake Labani. Akaenda kule. Tunaangalia Yakobo baada ya kufika kwa mjomba wake Labani. Ehe, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Yakobo alikuwa na roho ya uzalishaji kwenye mikono yake ya baraka. Alipokanyaga ardhi ya mzee Labani mjomba wake, akapata ajira ya kuweza kuchunga ng'ombe ama mifugo ama kondoo. Ikafika majira Yakobo akaanza kuchunga kondoo kwa mjomba wake Labani. Tunaangalia sasa kwamba ukibeba roho ya Yakobo utakuja kuona matokeo yake baada ya Yakobo kwenda kwa mjomba wake Labani ili kwenda kukaa, akapata na ajira ya kufuga mifugo ama kuchunga kondoo. Tunaangalia Yakobo baada ya kufika kwa mjomba wake Labani, tulikuta Labani alikuwa na roho ya umaskini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Labani tunamwangalia alikuwa na umaskini kabisa, alikuwa na umaskini. Sasa huo Huo umaskini, kumbe kuna mtu alikuwa anamtegemea aje. Akaja mtoto mdogo tu Yakobo, akafika pale kwa mjomba wake Labani. Tangu siku hiyo Labani alianza kuongezeka. Hakika Yakobo alipokanyaga katika ardhi ya mjomba wake Labani, tunaangalia katika maandiko kwamba Labani alianza kuongezeka, mifugo ilianza kuzaliana, baraka zikaanza kuongezeka kwenye familia ya mjomba wake Labani. Ila aliyesababisha ni mtoto mjomba wake anaitwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Ni hatari sana, ni hatari sana kubeba roho ya Esau, maana vitu vyako vitakuwa vinaharibika, mambo yako yatakuwa hayaendi. Leo utafanya biashara utauza, ila kesho hamna. Sasa kuanzia leo nikusihi ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, beba roho ya Yakobo ili ufanikiwe. Yakobo alipokanyaga kwa mzee Labani, Yakobo aliongezeka sana na mzee Labani alitajirika sana. Ikafika majira wakubaliane kwamba sasa atakayezaliwa kondoo mwenye madoa madoa meupe na meupe na meusi na milia milia watakuwa wa kwako Yakobo. Ila wakizaliwa kondoo wenye mabaka mabaka ambao wana mabaka mabaka, hao ni wa kwangu mimi Labani. Tunaangalia mifugo iliyokuwa ikizaliwa wenye milia milia na mabaka mabaka walikuwa ni wa Yakobo. Ndiyo, angalia kwamba roho ya Yakobo ilikuwa ni baraka, ni roho ya baraka ya kuongezeka na kupanuka. Kuna watu leo wameajiriwa kwenye biashara, wameajiriwa kwenye maduka, wameajiriwa kwenye maduka, na kwenye maduka hayo huyo mtu alikuwa hajaona mafanikio, ila alipofika tu kama mfanyakazi kuuza ile duka, lile duka likawa kubwa tena likazaliana na la pili. Manake wewe una uwezo wa kuwekeza, una uwezo wa baraka zako kuongezeka. Sasa kama una uwezo wa baraka zako kuongezeka, unaweza kufanya jambo lako likaonekana. Ndio maana leo umeajiriwa kwenye kazi ya mtu, ile kazi inaenda vizuri na inafika wacha nikwambie, kuna mtu mmoja, wacha nikupe ushuhuda. Kuna mtu mmoja, kijana mmoja aliajiriwa. Alivyoajiriwa katika mji fulani. Sasa baada ya kufika ile kampuni baada ya miaka miwili ikawa imeongezeka. Yule bosi akafungua kampuni ya pili. Akamwita yule kijana akamwambia hivi, nataka nikuongezee mshahara alafu nikupandishe cheo. Sasa yule kijana hakujua kwamba kwa nini ameniita anipandishie mshahara na kunipandisha cheo, ni kwa nini? Yule kijana hakujua, akaongezewa mshahara. Alikuwa analipa shilingi 800,000 kwa mwezi, akaanza kulipa 1,200,000. Manake ziliongezeka shilingi ziliongezeka 400,000. Ghafla akapandishwa cheo. Alikuwa ni supervisor, Akawekwa kuwa meneja kwenye ile kampuni, 1,200,000 kwa mwezi. Huyo kijana hakujua kwamba kwa nini bosi ameamua kumpandisha cheo na kumwongezea mshahara. Kumbe shida ilikuwa ni moja. Yule kijana alikuwa amebeba roho ya Yakobo ya kwenda mahali na kuanza kuongezeka na kupanuka. Asante Bwana. Sasa yule kijana akaja kwenye huduma ninapohudumu pale Arusha, Tanzania. Akaja pale kwenye huduma inaitwa Galilaya International Miracle Ministry Church, RGM Ministry Arusha. Akaja, nikamwambia kijana, ninaona una roho ya kufanikiwa sana, lakini nimeona umeenda mahali ukamfanikisha mtu kupitia uwezo wako. Akasema ni kweli mtumishi, nilipofika kwenye ile kampuni ni kwa muda mchache tu nikaona kampuni imebadilika. Cha kushangaza, bosi ananiita ananiambia eti anataka niongezee mshahara alafu anipandishe cheo. Nishangaa mtumishi, kumbe maana yake ni hiyo. Nikamwambia ndio maana alikuongezea mshahara na kupandisha cheo ili usihame kwenye kampuni, ili usiondoke, uendelee kuingiza faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo alikuwa mjanja haswa, mjanja kabisa. Akawa mjanja, alivyoona anamfaidisha Labani, ikabidi Yakobo atoke pale aende kuanzisha maisha sehemu nyingine, ili zile baraka ziendelee ziwe za kwake. Yule kijana alivyonielewa akasema, mtumishi, naenda kufanya kazi miezi mitatu tu, nataka niwekeze hiyo pesa nifungue kampuni yangu. Kweli nikamwombea. Nilivyomwombea akaenda kufanya ile kazi. Baadaye miezi mitatu alikuwa amewekeza pesa fulani fulani, na zile pesa alizopokea akaenda kuanzisha kampuni ya kwake. Akaanza kuanzisha kampuni ya kwake ambayo ni binafsi. Akaachana ile ya yule bosi, akaenda kuanzisha kampuni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanzisha kampuni yake, akaweka wafanyakazi wawili tu, akaanza wafanyakazi wawili. Tukaenda naye, nikaendelea kumwombea. Baada ya muda, maajabu ya ndio haya, maajabu yalitokea. Yule kijana tumemwangalia baada ya miaka mitatu, tumemwangalia leo ni bosi mkubwa katika mji wa Tanzania pale Arusha. Ni bosi mkubwa sana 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 sana. Aligundua siri kwamba nimebeba roho ya Yakobo ya baraka kuongezeka na kustawi na kudumu. Wacha nikwambie mpendwa, natamani leo beba roho ya Yakobo ya kuzalisha baraka na kuongezeka. Achana roho ya Esau, achana nayo kabisa, achana nayo kabisa mpendwa. Roho ya Esau tena ipige. Kama una dalili ya kuwa na roho ya Esau, ikatae leo, ipige kabisa, ikuachie, alafu ubebe roho ya Yakobo ya kuongezeka na kustawi na mtu kuwa mtulivu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Ninatamani niweze kukuombea. Natamani niweze kukuombea mpendwa. Niombe na wewe. Natamani niombe na wewe. Alafu utabarikiwa. Natamani niombe na wewe.
Niandikie hapo, comment, like, subscribe account hii ya YouTube, alafu na Mungu atakubariki. Subscribe kabisa, subscribe hapo account yangu na Mungu atakubariki. Basi nataka nikuombee kidogo ili roho ya Esau ikuachie, ubebe roho ya Yakobo ya kuongezeka na kustawi katika jina la Yesu. Wakati najiandaa kukuombea, sikiliza wimbo huu kidogo tu, tumwambie Bwana asimame pamoja nasi katika maisha yetu ili atusaidie tuweze kuwa na roho ya Yakobo ambayo ni ya kustawi na kuongezeka kwenye baraka zetu. Karibu sana usikilize wimbo huu na Mungu atakubariki katika jina la Yesu.
Yesu, simama nami, Baba, simama nami, Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyeshindwa,
Naomba tumalize, naomba tukamalize.
wewe mwaminifu. Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyeshindwa, wewe mwaminifu. Simama na ndoa zetu, simama na familia zetu, simama Bwana, wewe mwaminifu. Simama na kanisa lako, simama na watumishi wako, simama Bwana, wewe mwaminifu. Simama na vijana hawa,
Simama na vijana
simama na wamama hawa,
wamama wote,
simama Bwana, Mungu usiyeshindwa.
Simama, simama Bwana,
Simama nami, simama nami, simama nami, simama nami, Mungu usiyeshindwa,
simama peke yako,
simama nami, Yesu, simama nami, Baba, simama nami, Mungu usiyeshindwa, simama.
Yes, Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza na kunitazama live kabisa, kunifuatilia kwenye studio hizi zetu za Light of Nation TV Nairobi nchini. Karibu sana. Basi nataka niingie kwenye maombi kwa dakika 5 za nguvu, nikuombee, alafu na Mungu atakubariki katika jina la Kristo hai. Baba, katika damu ya mwana kondoo hai, Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye nguvu, Mungu shikaye maagano, asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye amenitazama, amenisikiliza tangu kipindi cha mwanzoni hadi sasa. Tumejifunza kwa habari ya Esau, baraka ya Esau na baraka ya Yakobo, tofauti yake ni nini? Tukaja kuona tofauti yake ni kwamba Esau alikuwa anawinda, akiwinda baraka zinakufa, akiwinda vinaharibika, akiwinda wanyama wanakufa. Lakini Yakobo alikuwa ni mfugaji, anazalisha na kuongezeka. Na tazama majira haya, namwombea msikilizaji huyu na ndugu mtazamaji, Yesu wape neema ya kubeba roho ya Yakobo. Kila yote aliyebeba roho ya Esau, ninaamuru katika jina la Kristo hai imwachie roho ya Esau, iwachie Kwa jina la Yesu, roho ya Esau iwachie huyu msikilizaji, huyu msikilizaji, huyu mtazamaji, roho ya Esau imwachie kwa jina la Yesu hai. Mwingine anafanya biashara lakini biashara inaharibika, hana mtaji, unabaki mtaji lakini faida inapotea. Miaka na miaka alifanya biashara lakini haoni faida, maanake amebeba roho ya Esau. Nami natangaza katika ulimwengu wa roho, hiyo roho imwachie, hiyo roho ya Esau imwachie, huyu mwanamke imwachie, huyu baba imwachie, huyu kijana imwachie, huyu kaka imwachie, roho ya Esau imwachie katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho hiyo ya Esau iwachie kila mmoja mmoja. Nami natangaza roho ya Yakobo iwe ndani yao, iwe juu yao, roho ya Esau, roho ya Esau iwe juu yao, iwe ndani yao, wapate kufanikiwa, wapate kuongezeka, wapate kupanuka, wapate kupanuka na kuongezeka, kama roho ya Esau, kama roho ya Yakobo ilikuwa ni maongezeko, roho ya maongezeko. Baraka za Yakobo zilikuwa zikiongezeka, lakini baraka za Esau zilikuwa zinaharibika, zilikuwa zinaharibika. Maana yake ni nini? Mikono ya Esau ilikuwa inaharibu baraka, lakini mikono ya Yakobo ilikuwa ikizalisha baraka. Nami natangaza huyu msikilizaji abebe roho ya Esau, abebe roho ya Yakobo, abebe roho ya Yakobo katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, abebe roho ya Yakobo katika jina la Yesu. Huyu msikilizaji abebe roho ya Yakobo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, roho ya Yakobo iwe juu yao. Shakarababa, rapoko shakata, shanda rabakoya, ripapo shakata. Yesu, naomba neema, wape neema, wape neema, wape neema msikilizaji, mpe neema msikilizaji, mpe neema ye Bwana ya kutambua kwamba roho ya Yakobo ni roho ya baraka, ni roho ya kuwekezaji, roho ya kuendelea, roho ya kupanuka, roho ya kuongezeka, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nami natangaza roho ya Yakobo iwe juu yao, iwe ndani yao, roho ya Yakobo iwe kwenye biashara zao, iwe kwenye ndoa zao, iwe kwenye kazi zao, iwe kwenye afya zao, iwe kwenye biashara zao, roho ya Yakobo iwe kwenye mashamba yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, roho ya Yakobo iwe juu yao, wakafanikiwe, wakaongezeke. Atakayefanya biashara aongezeke na kupanuka. Baba, ninasema asante, nasema asante Bwana kwa ajili ya mwanamke aliyenitazama, aliyenisikiliza, huyu baba aliyenitazama, aliyenisikiliza, huyu kijana na binti, hata watoto mashuleni mwao, wape akili, wape roho ya Yakobo ya kufanikiwa kwenye masomo. Nami natangaza hii neema ikawe kwao kuanzia sasa, katika jina la Yesu hai, katika jina la Yesu hai, roho ya Yakobo iwe juu yenu sasa. Receive, pokea neema ya Yakobo katika jina la Yesu hai kwenye maisha yenu. Nami natangaza hii neema ikawe kwenu katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, na mtu mmoja aseme amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana. Mungu akubariki sana. Basi subscribe account hii ambayo ni unaandika Apostle Moto TZ. Ingia YouTube hapo, subscribe, comment kabisa, na Mungu atakubariki. Tunawakaribisha kwenye studio zetu ama kwenye huduma hii Light of the Nation hapa Nairobi Utawala, huduma nzuri kabisa ya baraka kabisa. Karibu sana na Mungu atakubariki. Karibu sana, andika kwenye mitandao ya kijamii, fuatilia, andika Mwalimu Peter Njau, mitandao yote ya kijamii andika hivyo kabisa, na Mungu atakubariki sana. Pia nifuatilie TikTok, andika TikTok kabisa, andika Apostle Moto TikTok, utanipata na Mungu atakubariki.
Kwa hiyo usiache kutufuatilia live kabisa. Tuko kwenye TV zetu hizi za Light of the Nation Nairobi nchini. Mungu akubariki kipindi hiki. Karibu sana, utafuatilia siku nyingine. Mungu akubariki sana. Bwana akupe neema katika jina la Yesu.